ZFM. Kwa hiyo amesema anaoga kidogo afu anakuja kupiga nondo. Kwa hiyo leo ndo mambo haya, mambo ya moto. Kwa hiyo tutapiga nondo kidogo, watu watapanda hapo, tupige nondo za hizo za maandamano dakika mbili mbili, dakika mbili mbili hapo, dakika mbili mbili, usizidishe. Ukizidisha na kutoa, kwa sababu inakuwa lawama. Saizi na dakika 7, mtu mmoja utambaa.
Asante. Naona leo umenipa siku ya upendeleo kweli, maanake wa kwanza tunaanza. Kwanza
Ulikuwa juu hapo. Haya, faster faster, dakika 2.
nakushukuru. Okay, poa.
Dakika mbili mbili.
Mimi kwanza nimefurahi sana. Kitu kilichonifurahisha ni kwamba kuona nchi inapelekwa na kijana mdogo tu. Alafu nitaka kuambia tu wananchi kwamba unajua watu hawa tunao wengi sana, na hii serikali yetu imekuwa ikiwabana na kuto kuwapa nafasi zao za kutenda kazi katika nchi yetu, kuitendea vyema. Na uhakika kabisa Habili hayuko peke yake. Watu wa design hii tunao wengi huku nchi za magharibi na wapi Australia na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo tumpe nguvu na sisi tupate nguvu ya zaidi na zaidi, kwa sababu tushaona kwamba tuna vizazi ambavyo vinaweza vikapigania nchi na nchi ikakomboka na ikaendelea kwa njia tofauti tofauti kama vile teknolojia na vitu vingine vyote, kwa sababu hawa ni watu ambao nchi yetu ikikombolewa itakuja kupata neema isiyo ya kawaida. Hiyo moja. Alafu pili, nitaka kusema kitu kingine kwamba sisi tumeshakuwa wamoja muda mrefu sana kutokana na makabila na kidini na vitu vingine ambavyo haviwezi hata siku moja kututenganisha sasa hivi. Na kizazi hiki tulichonacho sisi sasa hivi ni kizazi ambacho hauwezi ukakiletea mambo ya kipuuzi puuzi kikakusikiliza. Ni kizazi ambacho kinaelewa sana, ni kizazi ambacho kikifocus kina focus katika issue ambayo wanataka kuifanya. Ndio kama tulivyo sasa hivi kwamba hakuna mtu atakayemsikiliza shehe wala pasta sio wala sio padri wala nani ambaye anakuja kututoa kwenye reli. Reli, ndugu zanguni, haiwezi kutoka kwa sababu tunaelewa kitu gani kinaendelea katika dunia. Hiyo namba mbili. Alafu tatu ni kwamba tuna nguvu kubwa sana, na nguvu yetu sasa hivi inaonekana kabisa dunia nzima, watu tumeungana. Hata Sama mwenyewe unajua kama zamani yuko na watu kidogo anakuja kupanda, anakuja kuongea. Sasa hivi watu karibu, yani kila siku watu wanaongezeka na wana uchungu na nchi ya kwao. Unaona, kwa hiyo ushindi utatokana kulingana na sisi wenyewe. Wingi wetu ndio ushindi wetu. Kwa hiyo mimi sitaongea sana, tutasubiri Habili leo aje kutuambia habari alizozipata huko na nini, lakini ni kwamba tushikamane, hakuna mtu yoyote atakayetutoa kwenye reli. Yani hao unaona mashehe sio wanakuja yani hawa ni katika hali ya kutapatapa. Na mfamaji siku zote ndio shughuli yake ndio hiyo, akikiona kijani anataka kukishika, na ukimshika vibaya anazama na wewe. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaelewa kabisa ndugu zanguni kwamba tupo katika mstari ulionyooka na ushindi wetu ni uwapo ambao ni tarehe 9 mwezi wa 12. Tuna update Tanganyika ya zamani, tunaleta Tanganyika mpya, mambo yanaendelea sawa. Kaka Sama, mimi naomba nishushe, watu wengine wapande.
Okay, asante sana mtu mmoja, safi kabisa, umepiga nondo vizuri. Karibu Miss Maki, Miss Ray 3, karibu. Mbona umeshuka sasa? Hivi wengine mnakuwa mnaweka request lakini mnakuwa hamko tayari. Zaki karibu, dakika 2.
Hello.
Uko vizuri, dakika 2 zako hapo.
Ah, okay. Mimi ningependa sana kuwapa hongera sana Watanzania hasa kwenye swala la dini kulipotezea kabisa huko Instagram au mitandaoni, yani ni maendeleo ya kulipotezea swala ni maendeleo chanya. Hiyo ningependa kuwapongeza, na pia kingine ni ningependa watu waendelee kusaini ile petition ya Amnesty, msisahau. Na pia tunaona sasa hivi watu wameanza Magrupu mbalimbali nimeona huko magrupu mengine sijui wanaanzisha sijui kutoa video ya nini, wapuzieni, na mtu ukifika toeni comment kwamba mnawapuzia au acheni nayo na hayo magrupu. Just stay positive to concentrate kwenye malengo yetu ya tarehe 9. That's it.
Asante sana, umeongea kitaalamu kabisa, safi kabisa. Safi kabisa Zaki. Haya, mwingine hapo nani ambao mlikuwa mmeshakuja Rich, karibu.
Halo, nasikika?
Unasikika?
Asante, asante Brother Sama. Mimi nilikuwa naomba kupendekeza kama itakufaa au itakupendeza Brother Sama, ili swala la kwenda kusaini kule naona ni la muhimu zaidi pia. Kama ingewezekana ile tunapokuwa unahabarisha, by the time umefungua live tungepata hata muda mdogo hata wa kuhamasisha watu, nendeni nendeni mkasaini, nendeni mkasaini, hata kwa muda hata dakika 5 za mwanzoni au 10 kabla ya kuanza kuendelea na mambo mengine. Tukawa tunahamasishana hivyo, maana naamini kwa umoja wetu na sasa hivi uzuri hii live imeshakuwa na watu wengi, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuhamasishana, na kuna wengine hata namna ya kusaini hawajui. Kwa binafsi, kwa upande wangu nimeshajitahidi kufanya vile inavyowezekana, lakini nilikuwa naomba tu kuhamasisha kwenye hilo. Yangu mimi ni hayo, lakini pia nilikuwa nina pendekezo, naomba mlipokee kama itawezekana, kuhusiana na assignment ambayo jana tulikuwa tumeachiana. Nilikuwa nimewaza kusema kitu kimoja kwenye tarehe. Hayo ni maoni yangu tu. Kwenye tarehe nilikuwa nimewaza kama tungeweza kufanya tarehe 8 ingekuwa ni vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tarehe 8 aidha labda ni mida ya mchana au mida yoyote ambayo watu watasuggest.
Hebu ngoja nikusikie kwa tarehe 8, yani maandamano yaanze tarehe 8.
Yes. Ndio naanza kutoa sababu.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani tu hata bila sababu, kwa sababu watu wote wanajua tarehe 9. Sasa watoke tarehe 8 wakapigwe. Wote wanatoa tarehe 9 ndio watakuwepo watu wengi. Ukiwabadilishia gia saa hizi watatoka wachache wakaumizwe tu. Kwa sababu tarehe 9 wanatoka wengi. Hiyo imeshatengenezwa mazingira ya kutoka wengi. Wakiwa wengi hawa saa hizi ndio maana unaona hata askari wameshakuwa kimya saa hizi. Saa hizi wanatumia lugha ya taratibu, wanajua kabisa kwamba hii kesi hii iliyopo wanakwenda kunyongwa. Hawawezi wakafanya. Sasa tukisema tena tu, jana walilikataa hilo watu hapa. Nadhani hiyo sijui kama ulikuwepo jana. Ilipingwa.
Nilikuwepo Brother Sama, na mimi sasa ndo maana kwa sababu ninachojaribu kusema.
Hiyo mimi hata hiyo hata sikupi hata nitafanya udikteta kwenye hapo. Sikupi mwanya kwa sababu watu wote wanajua tarehe 9.
Sawa kaka Sama, nimekuelewa.
Tukisema tutoke tarehe 8, tukisema tutoke tarehe 8 kutengeneza mazingira watu wakapigwe tu.
Nimekuelewa.
Kwa sababu tarehe 9 tumepeleka barua kwa mkuu wa majeshi ya Tanzania, tarehe 9 tunatoka.
Basi sawa, nimekuelewa.
Tumepeleka kwa rais tarehe 9 tunatoka. Tumepeleka kwa Trump tarehe 9 tunatoka. Tumepeleka kwa Vatican tarehe 9 tunatoka. Sasa tutakuwa sisi mabumunda sasa. Hizo barua zitakuwa hazina faida. Hazina faida. Tumepeleka kwa mkuu wa usalama, tumepeleka tarehe 9. Zote tunazo. Hata akipanda abiri muulizeni maswali. Sasa tukisema tena tubadili tarehe 8, hata wale wa Vatican sijui nani wakina Trump nani huko OAU nini ile UN tumepeleka, Umoja wa Mataifa tumepeleka. Sasa tukitoka tarehe 8 sisi tunakula mkongoto, tunaonekana kweli sisi ni makorofi, wanapata na sababu sisi ndio tunaonekana nini. Hiyo tungeiacha tu.
Sawa, nimekuelewa.
Iache.
Nimekuelewa. Umeongea vizuri Brother Sama. Basi mimi nadhani point yangu tu ni hiyo. Basi tuhamasishane kwenye swala la kusaini kule.
Utokaji na mabango na kusaini hiyo ya Amnesty. Hayo ndo mapointi.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Lakini pia nimekutumia message Brother Sama na Abil, kama mtaweza namba ujaribu kuisoma kwenye DM.
Okay. Mimi bana sipendagi taharuki mwanangu.
Asante.
Labda sema hapa hapa kama ni ya mapenzi ya nini, hebu iweke wazi hapa, weka wazi kwa jamii ijue hapa.
Hapana, asante. Nadhani nafasi yangu inatosha, dakika 2 zangu zimeisha. Asante Brother Sama.
Iweke wazi hiyo message sasa.
Nitapanda tena baadaye.
Mi mambo ya taharuki waga sipendi kweli. Yaani katika maisha jamani, ukitaka uongee na mimi uniambie eti Blaza Sama na kajambo, lakini nitakwambia. Yaani nakupiga bloki. Yaani nakutandika bloki. Eti nataka nikwambie kitu lakini ngoja ngoja. Bloki moja kwa moja. Sasa sipendi taharuki katika maisha yangu. Sitaki kabisa taharuki eti kuna kitu anakutandika juu kwa juu. Mambo ya taharuki, kutishana tishana sipendi. Mambo ya taharuki haya. Weka wazi tu, kwani hapa tunauza bangi hapa? Weka wazi. Tuuzi bangi hapa. Karibu mchangiaji.
Asante, sijui nasikika.
Unasikika. Jamani, kama mtu una jambo lolote ambalo unajua la maana, njoo nalo, ongea hapa.
Asante sana. Mimi ushauri wangu nilikuwa naona hawa jamaa wameanza kucheza faulo na faulo yao wameicheza ni kubwa katika competition hii, sio fair competition. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na shauri, ikiwezekana na sisi tujiandae na hamasa, na hamasa kubwa
Kama hiyo mara maandamano yawe tarehe 8, mara nimekutumia message. Unajua kama namuogopa ogopa huyu. Anyway, tuendelee.
naona kwenye swala zima la kutoka ni swala zima la hamasa, na ili kuhamasisha wananchi kutoka, lazima kuwe na mkakati wa kuwakumbusha mambo yaliyotokea. Nilipokuwa nasikiliza live za Abi alisema kwamba ana evidence ambazo alikuwa amezipeleka katika mahakama ya ICC. Mimi nilikuwa na shauri kama zile evidence nyingine ambazo zinaweza zikawa shared kwenye social media, kwa mfano kwa Mange Kimambi au kwa Sativa au kwa Maria Sarungi, ingesaidia sana kuhamasisha watu kuona unyama uliotendeka, na watu wakiona hivyo italeta hamasa kubwa sana kwa watu kutoka.
Sasa
Asante sana.
labda kabla hujashuka nikujibu, unajua kuna evidence zingine zinatakiwa tuzisubiri mpaka siku ya kesi. Hata yeye mwenyewe alisema, na zingine sio lazima zionyeshwe, lakini tutamuuliza na yeye atakavyosema, kama yeye atataka ziachwe. Lakini kuna siku kama nilimsikia kuna zingine anasema hazina haja sana, lakini tutamsikiliza akija yeye, itapendeza zaidi. Lakini kuna siku alishaulizwa swali kama hilo, lakini tutamsikiliza kwa sababu nyingi zilizoonyeshwa kwenye CNN leo nyingi anazo, nyingi anazo, nyingi sana anazo. Okay, basi aingie mwingine. Mtanganyika, karibu. Mbona watu nikipandisha mnapaa moja kwa moja? Kuna nini? Huyo Mtanganyika nimembonyeza tu mara akapaa. Tanzania. Wewe Mtanzania, naona kuna tatizo kwako. Maana upo muda mrefu nikikubonyeza umepaa naye. Mpenda haki, karibu. Karibu mpenda haki. Kuna Elizabeth, zima mic Elizabeth, mpenda haki ongea.
Habari yako Uncle Sam?
Badilisha, rekebisha jina hilo. Soma vizuri jina linasemaje? Linasemaje?
Uncle Sama. Ambie baba.
Sawa sawa. Haya tuendelee. Hapo poa.
Okay. Do, nafurahi sana ni mnavyoendelea. Jamaa, tarehe 9 tunatoka. Hawa jamaa yani hivi hivi vitume vyao walivyovitoa hivi havina mpango wowote, vitume vya mchongo, vitume vizee vya CCM ndo viko hapo, wanakuja na vitume vao vya michongo. Kwa hivyo sisi hatuna haja napo vitume vya mchongo hivyo. Tarehe 9 tunatoka, vizee, watoto, wa vibabu, tunatoka, tusibakie mtu. Kibakia ndani unabakwa, unakibakia ndani unalaitiwa. Tunatoka, tunatoka.
Tarehe 9 ukoo wa panya lazima tarehe 9 umalizike. Ukoo wa panya hawa washatuibia sana, washatuibia sana. Tarehe 9 tunatoka, tunatoka. Mimi yangu ni hayo tu, Uncle Sama,
Safi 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 safi, umesikika vizuri.
hayo, tarehe 9 tunatoka.
Okay. Jamani, tarehe 9 tunatoka kwa wingi, pamoja na kuwa wamesema watafanya lockdown, lakini tusiwasikilize. Kwanza hawana mamlaka ya kupiga mtu siku hiyo. Kutakuwa na satellite juu ya anga. Hey, kazi ipo. Okay. Wameaibika, si mmeona kwenye CNN wameshindwa pa kupumulia. Yaani satellite zimeona mpaka lile kaburi la watu kwa pamoja. Na niliwaambia jana watu wamezikwa Kondo, mmeona na CNN imesema vile vile Kondo. Harufu imeshaanza kutoka huko. Karibu Elizabeth.
Asante. Mimi nina maneno mawili matatu kuhusu Watanzania wenzangu.
Haya, karibu, karibu.
Siishie tu hapa hapa TikTok jamani, tutoke. Maanake kama hivyo CNN wenyewe washatoa taarifa kamili, na maana mama huko anajijambia jambia. Kwa hiyo tusiishie hapa, tutoke. Na cha pili, mi nataka niongee kuhusu picha ya kaka Habili. Ehe, kwa nini imewekwa mtandaoni? Isingewekwa kwa sasa hivi, picha yake ingewekwa siku nyingine wakati tushashinda. Umeona?
Yeye mwenyewe ndo kasema, kwa sababu watu kuna mapicha picha ya uongo uongo yanazunguka huko kwamba ndio yeye. Sasa amesema hivi kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa haki na yupo kwa ajili ya kupambania nchi yake na yuko na Mungu vile vile. Sasa kwa nini afiche sura?
Kwa hiyo haogopi yeye kama yeye lolote na iwe.
Yeye kama yeye ndo katoa idhini. Mimi mbona nazo muda mrefu karibia siku zote. Sasa yeye ndo katoa idhini baada ya kuona picha za ovyo ovyo zinatambaa mitandaoni kwamba ni yeye. Umeona?
Okay, haya basi hilo limepita, ila tu ni wasi wa Tanzania, kesi tumeshashinda tayari. Na hawa wakaka ambao wanatupambania tuwashukuru siku zote, tusiache kuwaombea, yani tuombe. Mi niko kwenye mfungo dada yenu, nafunga kwa ajili ya kuomba. Ninapoomba naombea mambo yangu, naombea na hili swala pia. Mungu atuvushe salama. Hilo tu nimemaliza. Pia mnifollow.
Haina tatizo. Haya jamani, mfollow Elizabeth hapo. Mfollow Elizabeth. Mtanzania karibu.
Asante Kasama, nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Mimi nilikuwa na kazia tu hapo. Mimi kwa maoni yangu mimi nilikuwa naomba tukutane tarehe 9, wale watu wa Dar es Salaam na wale watu wa Dodoma ambao kama jana tulivyoongea tarehe 9 tukutane. Kwa hiyo wale watu wa ofisi watatukuta pale. Yaani hiyo sio kitu ya kuulizana wala kufanyaje, hatubadili tarehe. Tukibadili tarehe tutakuwa tumejitengenezea matatizo ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo wale watu wa Dar es Salaam na watu wa Dodoma tukutane makao makuu ya UN. Kila mtu tukutanie pale, iwe ndio starting point. Yaani kila mtu anaanzia pale, ndio maana ya kuwa ni nini mega, yani yani tunaandamana watu wengi. Yaani pale tukishafika watu wengi zaidi ya 400,000, kwa hiyo tunajua tunaishia wapi. Alafu hapo nilikuwa na ombi moja la kwamba watu ambao watu
Hiyo sema hiyo population yako ulioisema 400,000.
ndio kwa mfano, nilisema kwa mfano ni 400,000 tu, umeona watu zaidi ya 400,000, yani hiyo ni kwa mfano.
Mkifika 400,000 mtatisha sana.
Lakini kwa na ombi moja ambalo kwamba watu wasisahau zile picha za watu waliopoteza maisha. Yani kama tunaondoka, kwa mfano tumeondoka kutoka hapo kwenye ubalozi, kwa watu ambao wenye picha ambazo wamepoteza watu wao, tumepoteza watu wetu kwenye maandamano ya kwanza.
Hebu nani Mtanzania?
Kwa hiyo
Mtanzania, hebu ngoja, kuna mtu kaandika comment hapa. Nasikia leo wameenda tena kuyafukua yale makaburi. Ah, mbona wanahangaika? Walivyoona ile satellite imeshaonyesha. Sasa yani hapo inayo tu pale inayarekodi. Watakapofukua watatambana. Yani wao na teknolojia wanashindana nayo. Okay, endelea.
Malizia dakika moja yako.
Kasama hapo usichoelewa, serikali imesha paniki. Kwa hiyo serikali imepaniki kabisa, yani kwa hiyo ni sisi tu, kilichobakia ni sisi kumalizia. Tunamalizia vipi? Ni watu kujitokeza kwa wingi, ila mpaka sasa hivi serikali imepaniki kwa sababu mambo inayokuwa inaongea yanakuwa yaendani na uhalisia. Kwa hiyo ni sisi watu kujitokeza kwa wingi ndio kitu kilichobakia na kufanyia kazi yote tuliyoyafanyia, tuliyoyaongea, kwa sababu hii imekuwa ni muda wa kuangalia upya wapi tulipoona kwamba pamelegea na tumerekebisha. Kwa hiyo maombi yangu mimi ndio nilikuwa nasema kwamba watu siku ya nani wasisahau picha za watu waliopoteza. Tunaweza tukatafuta sehemu moja kwa amani bila mtu kufanya vurugu yoyote. Kwa hiyo tutawasha mishumaa sehemu fulani ya watu ambao wamenani, alafu hiyo tarehe 10 sasa, alafu tutaelekea moja kwa moja Ikulu, tutawasha tu mishumaa na zile picha za watu waliopotea. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimepanda hapa kuomba kama itawezekana watu tuambiane, watu waliopoteza ndugu, walioumia, picha yote ambayo ilikuwa inaleta shida, zile picha zote zitolewe. Watu hiyo siku tutawasha mishumaa sehemu, tutachagua hiyo sehemu itawasha mishumaa, afu tutaelekea moja kwa moja sehemu tunayoelekea. Nadhani ni hayo. Na kitu cha pili nakumbushia tu watu tujitokeze kwa wingi hiyo tarehe 9. Tarehe 9 tuwe watu wengi, yaani isije tukatokea sasa kwenye hii mikoa ambayo tunajua kuna hii mikoa ambayo ni Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha. Hiyo mikoa ndo ambayo inatakiwa kuibeba mikoa mingine. Kwa hiyo tunapoleta dray kwenye mikoa mikubwa kama ile, inakuwa tumefanya kitu ambacho hakitaeleweka. Asante sana Kasama.
Okay, safi kabisa. Safi. Okay, karibu 001, karibu. Jamani, mfollow huyo hapo juu dada, aweke akaunti yake hiyo ya backup. Nani 001, fungua mic.
Asante Kasama, tunakazia hapo hapo tulikokuwa, ni kwamba watu ambao wako mijini Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, imetoka taarifa kwamba itakuwa ni lockdown kuanzia tarehe 8 jioni mpaka tarehe 9.
Wameshatangaza.
Yani huwa mimi nabahatika kuonana na askari wanazungumza, ni kama ni tangazo moja kwa moja wameshatoa taarifa.
Lakini nani mkuu wa majeshi ameshasema kama siku ile.
Bado hajasema, na maana bado hajasema, lakini hawa askari wadogo wameshatuibia siri kwamba itakuwa ni lockdown, watakaa kwenye majunction ya njia. Kwa sasa tutengeneze mikakati ya thabiti kabisa kuweza kufanya nini, kuweza kuingia sehemu ya kuweza kukusanyika na wenzetu. Ni njia hapo sasa nataka kulitoa njiani hilo, tukawa tunalijua watakaoandamana tujue njiani watakuwa askari ni wengi, ni wengi, ni wengi, na hao watakuwa ni sio kwamba piga risasi, tuweke sawa, ni atakuwa ni askari wa vitisho, bomu za machozi zitalia, lakini nahakikishia hakuna risasi itakayopigwa. Kwa hiyo sasa tukiwa wengi, tukiwa force, tuwaweke mgongoni mwetu, lazima tufanikiwe katika hili. Na ukiangalia
Lakini askari hawatotoka, usiwatishe watu. Hakuna askari anayetoka kwa sababu huu mpira kwanza, huu mpira kila mtu anauogopa, huu mpira wa kunyongwa.
siwatishi
Watu satellite zimeonyesha. Mfano kama hapa Abili ameona mpaka nida za maaskari. Sasa hapo si wanaenda kukamatwa hao? Nani anataka aingie kwenye mtego? Haya maandamano, ngoja nisikilize.
Kasama na kazi hapo hapo.
Haya maandamano imepelekwa barua kwa, ngoja nikushushe kwanza, mwako unaleta taharuki.
Ndio kaka.
Tulia kwanza chini hapo, maana naona taharuki tu, askari watakuwa wengi. Hebu ngoja nikupige na nyundo, nimesahau, ngoja nikutafute. Tandike na nyundo kabisa usionekane tena hapa. Mitaharuki taharuki ndo hatutaki. Moderator kama upo yoyote hapo, tandika nyundo wewe. Ambaye ni moderator hapa, nani, Jacqueline au Jay? Mtafute huyo mtandike nyundo, sitaki kumuona. Tutengenezea mitaharuki hapa. Hiyo lockdown haijatangazwa bado. Mpaka atangaze mwenyewe mkuu wa majeshi. Sitaki mitaharuki hapa. Ikiwa mbishi mbishi tu. Si hatutaki taharuki hapa. Taharuki ya nini?
Nishawaambia kuna siku sisi tulienda kucheza na Simba. Ilikuja pale Mwanza. Ilikuja Simba ile Simba ile akina George Masatu, Hussein Masha, sijui nani. Sisi tuko na sisi timu yetu ilikuwa daraja la pili sijui la ngapi, inaitwa Victoria. Tumecheza mechi ya kirafiki. Walitufunga 1-0 sijui. Maana yule kocha anatuambia bana hawa si wana miguu miwili basi pigeni ngozi. Lakini mataruki taharuki haya kwamba wale ni Simba mtafungwa 20. Taharuki za hivyo sitakagi kusikia. Sitaki kabisa kusikia. Sisi tulicheza nao ile akina Jozi. Tena mechi ilikuwa Mnyamagana, mechi bonge la mechi. Nadhani walitufunga ilikuwa 1-0 tena siku hizi. Lakini tumegonga sana besela hapa. Hii ndio hivyo, inatakiwa ujasiri wa hivyo. Hii mambo ya kutishana tishana hii sipendi. Mtu anayejua ile Simba ya mwaka 93 ile inacheza fainali inapigwa na Stella Artois. Okay, karibu nani? Nchi yangu. Nchi yangu.
Shukrani kaka Sama.
Nchi yangu.
Naam, shukran. Watu wangu wenzangu wa Gaza, habari zenu?